Kijumla sasa hivi kama Tanzania ni nchi ambayo imeridhia mikataba mbalimbali duniani ambayo inahusiana na masuala ya udhibiti wa rushwa na uhujumu uchumi, ni kwamba tupo katika hatua ya kurejesha fedha ambazo zimetokana na mazalia ya uhalifu. Tunaposema mazalia ya uhalifu, yale makosa ya rushwa, uhujumu uchumi, ubadhirifu, utakatishaji fedha haramu na makosa mengine. Sasa fedha yote hiyo ambayo inatokana na mazalia hayo, sasa jukumu letu kama taasisi ya ZAECA kuweza kurejesha. Ndio maana tuna kitengo maalum sasa hivi cha asset recovering kuhakikisha kwamba tunarejesha fedha zilizoibiwa na mazalia ya uhalifu. Kwa mfano, kesi ambazo tunazipeleka mahakamani, tunayo kesi moja hivi karibuni ya ubadhirifu wa fedha ambayo inahusu takriban shilingi bilioni 1.3 iko mahakamani, lakini kesi ya msingi inakwenda na baadaye ikimaliza tunakwenda na kesi ya pili, maanake kurejesha zile fedha na mali ambazo yule mtumiwa ambazo ametumiwa nazo. Tunazo mali zake mbalimbali au tunazo mali zao mbalimbali, magari, nyumba, viwanja, tunavidhibiti. Endapo kesi tumeshinda mahakamani, sasa tunachukua hatua kwa upande wa mahakama, kuiomba mahakama zile mali zote ambazo zimetokana na mazalia ya uhalifu zinarudi serikalini. Huo ndio mpango sasa hivi. Tunapokukamata kwa tuhuma ya rushwa na hujumu uchumi, tunakwenda kutaifisha na mali zako kupitia mahakama.